Dada yetu Wastara Juma, ama kama wengi tumekuwa tukimfahamu wa Wastara Sajuki na majina mengine, ameamua kumpa laana Mange Kimambi au vipi bana? Unajiuliza ni laana gani? Basi usikae mbali na Gospel Unlock. Lakini pia nikukumbushe tu kama umekuwa unafuatilia vizuri kabisa interview ambazo amekuwa akizifanya dada yetu Wastara Juma aka Wastara Sajuki, utakuwa umejifunza vitu vingi sana. Bongo ina unafiki mwingi sana, lakini sometimes tunatakiwa kujifunza kipi cha kuongea kabla hajatukuta. Yani kuna ile kauli usitukane mamba kabla haujavuka mto. Before sijaendelea, nitakusomea baadhi ya maandishi ama waraka ambao dada yetu Mange Kimambi ameuandika kwenda kwa Wastara Juma, halafu nitakuelezea haya yote yametokea wapi. Na katikati hapa unaona Diamond Platnumz ndo sababu ya chanzo, ama yani yeye ndo sababu ya haya yote mpaka wakina Mange wanaandika vitu kama hivi hapa. Lakini pia unakumbuka vichambo vya Mange kwa Diamond Platnumz siku za nyuma vilikuwa si vya kawaida, bila kusahau Wastara mwenyewe ambaye kiukweli tumekuwa tukiona mara kadhaa anahitaji msaada wa Watanzania, na tunaamini kwamba hahitaji kuwa na utimu wa aina yoyote ili mradi aweze kutatua matatizo ambayo mara kadhaa huwa anakutana nayo. Hakuwa mbali kuamua kumsupport King Kiba na kumpiga chini Diamond Platnumz, though sasa hivi amerudi tena kumsupport Diamond Platnumz na anahitaji kuwa karibu. Alichoandika Mange Kimambi kinasomeka kama ifuatavyo. Ameandika hivi kwamba na ameanzia hapa kwenye kuitwa mwizi. Ameandika hivi: yeye kuitwa mwizi na Mange anatoa laana za milele na hawezi kusamehe, ila anamwambia aliyefiwa na mtoto asamehe. Haki dada. Kidogo hapa maneno si mazuri, lakini ameandika maneno fulani ambayo naweza nikasema anamkejeli hivi dada yetu Wastara. Halafu ameendelea kama ifuatavyo: ila kati ya vyote aliponichekesha ni hapo pa kumfuata Dai, hivi anajisahaurisha vichambo alivyokuwa anampa Diamond kipindi yuko bize na utim Kiba. Hivi alidhani Dai naye kasahau kweli, mlandizi husahau. Hapa chini basi ndo ameanza na jina kabisa, kwa sababu hapa chini hapa juu nafikiri kulikuwa kama kuna fumbo hivi, lakini hapa chini ameanza na waraka wenyewe na jina la dada yetu. Sasa amesema Wastara. Kidogo naona hapa mbele pia maneno hayana staha. Ameandika yani mtu ulikuwa unamchamba sababu ya utimu, leo unamfuata kwa msaada, maskini asiye na jeuri. Uwi, mimi kwa vichambo na jeuri, mimi kwa vichambo nilivyompa Diamond, hata niwe ndo nakata roho kwa njaa na chakula anacho Diamond simwombi, nitajifia tu kwa amani, maana kumwomba Diamond ni kutafuta kufa huku na simangwa. Yani mtu mzima mie kumfata Diamond kwa lolote, hata miaka 20 ijayo ni miaka 20 ijayo natafuta kuvunjiwa heshima tu. Sio kwamba yupo hata anavyopostigi video zangu, sio kwamba yuko poa na mimi, ananitega niingie kichwa kichwa anikomeshe. Umeona? Kwa hiyo kuna ni status pia inaendelea, ni ndefu, ni caption ambayo kidogo inaendelea ni ndefu kidogo, lakini nimekupa mwanga kidogo wa kitu ambacho ninakizungumzia ili tuweze kwenda sawa. Sasa ukiachana na ujumbe ambao ameuandika wa nani dada yetu Mange Kimambi, kubwa ni kwamba Wastara bwana, hapa katikati ama juzi kati hapa, utakuwa kama umepata bahati ama kama hujapata bahati, basi nakuelezea kwamba ameonyesha kuhitaji kwa hali na mali msaada wa Diamond Platnumz. Hatujui ni msaada gani ama ndo kile kipindi cha kusaidiwa matatizo yake yale kimefika. Nimeona ni comment pia za watu wanasema msaada ambao wameanza kuomba kwa Diamond huenda kwa sasa hivi hataki kuja direct kwa Tanzania kwamba anahitaji msaada, lakini ameona kama mbona Platnumz anaweza akamsaidia. Lakini nikukumbushe kwamba ukubwa ama ukaribu wa Wastara nafikiri kwa Diamond inasababishwa na ukubwa ambao anao Diamond Platnumz kwa wakati huu na viasi vya pesa nyingi ambazo amekuwa akizimiliki Diamond Platnumz, basi huenda ndio zimempelekea dada yetu Wastara kuona kuna kila sababu ya yeye kuwa karibu sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Na tunafahamu dada yetu Wastara alikuwa karibu sana na Alikiba siku za nyuma, na alikuwa ni team Kiba pure.
Alikuwa ni mtu ambaye huwezi kumwambia kitu kuhusu Alikiba bwana. Sasa hivi huenda ameona kama hajapata matokeo ya kitu ambacho alikuwa anakitegemea kutoka kwa Alikiba, basi kuna kila sababu ya yeye kusogea ama kujisogeza kwa Diamond Platnumz. Na tunafahamu pia Diamond Platnumz amekuwa akisaidia vijana wengi sana wenye matatizo tofauti tofauti, lakini pia kina dada, kina mama, kuna vijana wamepewa pikipiki, kuna kina mama kwenye vikundi wamesaidiwa na Diamond Platnumz. Sasa kuna kila sababu ya Wastara yeye kujisogeza, na tunafahamu alifiwa na mwanaume wake ambaye tulikuwa tunamfahamu kama nafikiri Sajuki au vipi, na jamaa alipatwa na kifo ambacho Watanzania wengi waliumia sana. Sasa Wastara amekuwa akiwa ni mwanamke single kwa muda mrefu, licha ya kwamba kuna mahusiano ambayo amekuwa nayo hapa katikati yameenda, lakini hayakufika kule alikokuwa labda yeye anategemea. Wanaume huwaga wana mambo mengi sana. Sometimes mtu anakuwa na wewe kwa sababu yuko na future zake tu. Kwa hiyo kuna vitu vilimtokea dada yetu na akaona kama hawezi kuendelea na ndoa zake. Kubwa kuliko ni kwamba yeye na Mange Kimambi sasa hivi bwana, Mange Kimambi na Wastara ni kama hawako poa sana, na ninavyosema ni kama, sio kwamba ni kama, yani ni ukweli kwamba hawako poa, kwa sababu imefikia sehemu Wastara anasema ameamua kumpa laana ya milele dada yetu Mange Kimambi kwa sababu alimuita yeye mwizi. Na usichukulie poa maneno ya dada yetu Wastara, kwa sababu kitendo cha kuitwa mwizi mwenzake, na kipindi hicho alikuwa ana matatizo ya serious, anahitaji kwenda hospitali, na machozi ya dada yetu pia Wastara tuliyaona. Basi inawezekana laana ikatembea kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia huwa anaangalia unaitoa laana kwa sababu zipi bwana. Dada yetu Mange Kimambi anatakiwa kuomba radhi kwa Wastara Sajuki, kama ambavyo tumekuwa tukifahamu dada yetu ana matatizo na anahitaji msaada wetu sana, yani wa hali na mali. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Nafikiri time nyingine pia tutakuwa pamoja. Asante.